You want to call yourself clean. Her, she's wicked. So you want to use her to clean your name too. Stop that nonsense. Usijisafishe jina na Pesh ukimwita wicked. Even you, you are wicked because huyu si mtu wa kwanza kumwanika. Wacha ujinga. Hasa unatuonyesha kitu yenye ambayo mlikuwa mnafanyia kwa bedroom. Ni nini basi kiliwazuia? Mbona hamkukuja live kutuonyesha hilo tendo la ngono kama mnanio, kama Mkamba? Lakini saa ile mwenzako amekwambia chukua hizo videos na amekudhamini na amekuheshimu na amekuamini, unakuja unamwanika kwa mtandao mzima. But then that lady, I don't think kama atakuja kusamea katika maisha yake. If you have done that, you have done that to that lady. Yeye na huyo Nyako. I always tell you, Big Daddy, kuanika it doesn't help with anything. Kama mapenzi imekataa, imekataa. Huwezi lazimisha punda kushuka kwa mteremko, anakataanga. Ati kwa sababu amekwambia kuna mwanaume mwingine ndio unakuja kumwanika. We know guys, mlituambia mlifanya ngono. That's it. Unaenda kwa madui zake, unaenda kujiona wewe ni msafi, like for real. Alafu hata wale wanawake wenye ambao wanashabikia na wako katika hiyo sakoli yako, si hata wewe mwenyewe pia utakuja kuanika, ama wanaogopa wewe kuanika, ndio maana wanakurambaramba matako kina JB. By the way, kwa kuanika mimi hata huwa siwezi kukubaliana na wewe. Hata hiyo story ya Nyako nishai kukwambia. Kuanika it doesn't help with anything. Hiyo ni ujinga. Unakaa kama mtoto mdogo. Yaani mtu yote, mwanamke yote unaenda kuvulia Big Daddy suruali. Jo, unaenda kuvulia big mtoto mdogo. By the way, ngoja nikuulize. Idago Queen yako wapi? Is she okay? Hebu nimtafute. Oh my God, my baby, nimempeza. He? Huyu mama ako okay kweli?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
They are ashamed of themselves. Hata wajui waseme nini. Ehe. Mtu aje anitoe kwa hii nyumba. Only God. But hakuna mtu eti atakuja eti anitoe kwa hii nyumba. This is my house. Ati mmeketi, hey, 411. Wacheni niwaambie. Huyo mama huwa ni mjinga. Mimi hata sijui huko yafanyanga nini huko Dubai. Wache niwaambie, mnakumbuka ile story tulikuwa tunaongea hapa mimi na Baba Matiti tukisema. Yaani una shout yoyote na unajua unaongea o negative for real. Mimi hata nilikuwa analyzer but sijaisema udaku ya urongo. Mimi zangu zote ni za ukweli. Hata kukuwa na could it be, alikuwa yuko certain. She even said, I have the evidence. Aliulizwaga na Timboro, bring the evidence then. Where is the evidence? Ama they're still searching for the evidence. Nonsense, maumbuanyie. You look stupid by the way. At the end of the day, ukiwa unaongeanga udaku, uko unafikiria unaongea nini? Ati pasua mbarika. Pasua. Hey, pilipili umenikia ni nyingi bro. Guys, karibuni. Kwani umepika mifuko mingapi yenyewe? Kwa nini umepika mifuko miwili? Kwa sababu uko na mbuzi, si ndio?
Kwa sababu pilau. How is it?
Sweet. But come, leta kitu tupunguzie pilipili.
Kali sana.
Mwenyezi Mungu nawaombea wale wenye ambao hawajapata wapate. In Jesus name I pray and believe. Amen. Neema umesalimiwa na TikTokers.
I'm good.
Pilau guys. Imepikwa na Neema. Neema naye nakwambia Neema akionanga wacheni tumsengenye kidogo. Huyu. Acha tuache ni msare. Kunayo ndizi, kuna avocado, ngoja utaona. Ndizi iko wapi? Avocado. Wote nusu nusu.
Petu ngoja akuje. Nitawapeleka shambani kwangu huko chini. Muone nimepanda avocado, machungwa, maembe, turmeric, si turmeric, tamarind, ukwaju, mahindi, miwa, mkunde, mabenda, sukuma, spinach, biringanya, nyanya, hoho. Nitawapeleka. Ni vile sasa hivi nikiwapeleka nitachorodoka. Avocado haitamea, itamea. Mimi niko na zile avocado zile zinamea zikiwa chini chini. Hawatasema wewe ni caretaker, si waseme. I care less. I don't even care. I don't even care. Mimi hata nilikuwa analyzer lakini siwezi sema udaku ya urongo because najua nitakuja kuaibika. Mimi niambieni kuna udaku gani? Nishaisema ni ya urongo. Ilibaniwa. Come in.
Hey, you look beautiful.
Thank you.
Hey, sinaua boss.
Na nini?
Iko.
Umetoka?
Umetoka pale juu.
Nasema umetoka jumuiya.
Eh?
Umetuombea?
Ah, nimeenda kupika mambo ya mama.
Mbona hujatuletea mambo?
Eh, kwa wenyewe.
Hata hujabeba.
Yule mama Reverend.
Ndio umeenda kumbeba.
Alikuwa ameniita, amekatika mguu na nani sasa hawezi. Akaniambia kama niko karibu niende nimsaidie.
Alikatika na nini mguu?
Bati, alikanyaga bati.
Alidungwa sindano ya tetanus.
Eh, amedungwa kashona.
Pole kwake. Niambie. Mafundi wamemaliza?
Kesho ni kubonga mbao na kukoroga final. Ni leo nimemaliza hiyo base, kuchimba base, kusuka chuma ya base.
Wamesuka.
Wamesuka, wamezika, imekorogewa, alafu fundi stima amesha connect wire. Amesha connect pipes.
Zimerudi.
Nini?
Hizo pipe za steam za moto.
Pipes ziko pale, ni wakimaliza ndio waingiza zile wire sasa. Zatoka juu. Sasa kesho tena atakuja kuwaka. Ni hizo payments.
Payments za?
Si wamechimba. Wamevunja kwanza, wamevunja vunja pale wakachimba base, wakaweka chuma. Kwani hujaenda hujaona pale kazi yangu?
Sijaenda. Si nilikuwa nangoja malize ndo niende.
Twende nikakuonyeshe basi.
Hai Jiani, sina kula. Sasa naendaje kukula? Wewe umekula mandazi si umeshiba?
Mimi sijakula hata mimi.
Unasikia huyu nimemwambia amekula mandazi ameshiba, ananiambia chakula.
Sijakula.
Ima nje.
Mimi nimekuwa kwako toka saa ngapi? Nimetoka hapa saa ngapi mimi? Si
Wewe ndio. Wewe mimi nimerudi hapa saa ngapi?
Saa 8. Si nimekuona ukirudi.
Umeona?
Si ile nyumba yako kule na zoom yote.
Ai, mami singetoa hizo ndizi.
Sina kula, kwani ni zako? Are they yours? Family food.
Ndio kukula, nataka umalize wewe. Sio nimekatwa na nini?
Wewe utaniongelesha baadaye. Sasa hizo acha nikule. Nilete chumvi.
Utakula baadaye.
Kwa hata naweza enda zangu kule.
Lakini tukule kwanza.
Ndio nasema naweza enda huko alafu tuongee kwa simu.
Ama nataka tuongee hapa watu sikie na vile sasa najua wameseti masikio.
No, I don't want.
Guys, huyu ni Heavens girl mwenye anaongea. Mwenye mlikuwa mnasema nyumba ni yake alafu mkageuza ikawa ni ya Meru Pretty. Guys, naonyesha tena chakula kwa wale wenye ambao hawajapata wapate.
Aya, sisi hiyo boss.
Haya, sawa. Ndio hii. Kuna ndizi. Guy. Hapa hata sitamaliza by the way, nita overfeed. Kuna hii avocado basili yote. Na kula kidogo kidogo. Anyway guys, where were we? Tulikuwa wapi? Na msintie dege jamani. Mimi nishaambia Mwenyezi Mungu, nishaongea naye. Nafanya mukbang. Pia hiyo ni TikTok. Inaitwa TikTok content.
Nasikia Kiparangoto wanachapana na baby girl wangu Paulina. Sasa kuna mvua Sams sana. Na sijabuy gumboots. Nafaa ni buy gumboots by the way. Hata kwa nini nasahau kila siku? Nikiendanga town nasahau kubuy. Nafaa ninunue gumboots. Hii ni supper but nimechelewa kula. Mimi nafaa nikule 5. Alafu hapo in between nikule fruits. Alafu bas. We call it a night. Nisipotembea wanaruka kamba. Niko na kamba. Nimeruka kamba hizi siku mbili zenye. So you want to call yourself clean. Her, she's wicked. So you want to use her to clean your name too. Stop that nonsense. Usijisafishe jina na Pesh ukimwita wicked. Even you, you are wicked. Because huyu si mtu wa kwanza kumwanika. Wacha ujinga. Hasa unatuonyesha kitu yenye ambayo mlikuwa mnafanyia kwa bedroom. Ni nini basi kiliwazuia? Mbona hamkukuja live kutuonyesha hilo tendo la ngono kama mnanio, kama Mkamba? Lakini saa ile mwenzako amekwambia chukua hizo videos na amekudhamini na amekuheshimu na amekuamini, unakuja unamwanika kwa mtandao mzima. But then that lady, I don't think kama atakuja kusamea katika maisha yake. If you have done that, you have done dirty to that lady. Yeye na huyo Nyako. I always tell you, Big Daddy, kuanika it doesn't help with anything. Kama mapenzi imekataa, imekataa. Huwezi lazimisha punda kushuka kwa mteremko, anakataanga. Ati kwa sababu amekwambia kuna mwanaume mwingine ndio unakuja kumwanika. We know guys, mlituambia mlifanya ngono. That's it. Unaenda kwa madui zake, unaenda kujiona wewe ni msafi, like for real. Alafu hata wale wanawake wenye ambao wanashabikia na wako katika hiyo sakoli yako, si hata wewe mwenyewe pia utakuja kuanika, ama wanaogopa wewe kuanika, ndio maana wanakurambaramba matako kina JB. By the way, kwa kuanika mimi hata huwa siwezi kukubaliana na wewe. Hata hiyo story ya Nyako nishai kukwambia. Kuanika it doesn't help with anything. Hiyo ni ujinga. Unakaa kama mtoto mdogo. Yaani mtu yote, mwanamke yote unaenda kuvulia Big Daddy suruali. Jo, unaenda kuvulia big mtoto mdogo. By the way, ngoja nikuulize. Idago Queen yako wapi? Is she okay? Hebu nimtafute. Oh my God, my baby, nimempeza. He? Mama ako okay kweli? So tuendelee. So tumemaliza. Yes, kuna mtu ameandika comment section hapo akasema nini? Watu hufanya hizo vitu lakini si eti huwa zinafanywa wao, si watu hufanya, ni vile tu huwa hawaonekani. That's true. Mi by the way, Biggie nimemwona ni mtoto sana. Sasa na hivyo bado kuna watu wengine wataenda kumvulia Biggie suruali. Biggie kwanza hata mi ananikalia, hata mtoto mdogo ako na adabu. Mtoto mdogo ako, thank you. Mtoto mdogo hata ako na akili. Umefika level 12 gifting. Congrats. Thank you guys, chezeni na live goal. Woye. Hata kuna ingine ya shilingi 6 6 hapo jamani, si mcheze na hiyo. As much as Pesh ako na mapungufu yake, ako na makosa yake, but mwanaume awache kukua na tabia hizo za kike. Hizo ni tabia mbaya zenye ambazo ni tabia kolo. Hata wale wanaume wenye ambao, thank you. Umekuwa total gifter. Thank you. Thank you so much, JM. Mwah. Mwah. Ingine. Hakuna. Anyway, thank you. Watu hufanya, si eti watu wafanye, sisi ni watu wazima. Lakini Biggie bana, hii Biggie bana, hapana. Kila mtu ako na mapungufu yake hapa. Lakini mahali imefika is too much, and too much of something is poison. We are tired.
I know people are excited to see that. Hata tukisema we are tired, but bado tutaenda tuangalie. But Biggie, you are the person, you should stop this nonsense. Wakati mlikuwa mnafanya ngono yenu, mlikuwa mnajificha. Kama mlikuwa mnataka kutuonyesha, mngetuonyesha kama vile Mkamba na Chichi walifanya. Eh? Aru anakuona hapo sasa. Siku hizi naona nakwambia ukosi kumramba Jennifer matako. Uko na birthday kwani? Karibuni. Ah, sikuelewi mwenzangu. Sivyo unanusia au magifters wake? Jamani. Mpaka mtaa wa kati huonekani kabisa, ulitoroka. Mtaa wa umbea. Siri ni Soru. Ha, basi Soru nayo uliiweka chini ukaislaidisha, ukaslide na ukaslide kabisa. Na ukaenda huko angalia nyuma. Yaani ulimwaga mafuta ya Soru chini, ukaslide ukaondoka. Mtaa wa kati ukaingia mtaa mwingine. Where money talks. That's nice though. Afadhali bwana, saizi you are minding your own business. Hata mali safi hatoki huko. We, hey. Waambieni Jennifer wapatie siri. Hey. Mwenzako alikesha na kalabashi yake. Nyi mnayo? Nyi mnayo hiyo kalabashi? Ushasikia gifters unamwambia jamani ni gift, nimekuona umekuja ni gift, anakuambia ah, siwezi kwa sababu niko na birthday ya Jennifer. Yani subiri, nasema we Lens my darling. Lens. Lens my darling. Cheza kabisa. Panda basi Favored. Cheza kabisa. Kwanza siku hizi umepunguza usabasi. Hiyo ni kitu ya maana sana tena sana. Amemhumiliate, yes. It is too much bwana, sikiza D. Hata kama Pesha kuna mapungufu yake, lakini mtu kama yeye mwenye ambaye alimpenda, mbona ndo anamuanika? Kwa nini unaanika kipenzi chako hata kama mmekosana? Hey Sheila, jamani. Thank you. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ni shekele nechi. Sika dede kidavida. Uja mka uja. Oh, wika shekelenyi. Ata inmoni, ata he, neshi ni kashu. Vandu weka aho. We mdumia gift ata inmoni, nesne. Thank you, Favored. Thank you so much. Inmoni neshi ni kashu. Yeah? Anyways, it's life. It's life. Tutasema ni nini sasa? It's what? It's life. Matako za nani zimeparara kama simiti? Matako za Big Daddy hazijaparara. Mnataka matako za mwanamume zikuwe zina shine aje? Big Daddy ana struggle na maisha. Mlikuwa mnataka matako za Big Daddy zikuwe aje? Zikuwe na nyama nyama. Zile ndo mwanaume, zile ndo matako za mwanaume zina kaslabu. Wewe unataka mwanaume mwenye ako na matako makubwa. Na mnapelekana wapi na mwanaume mwenye ambaye ana matako makubwa? So you can imagine Big Daddy ako na matako kubwa, alafu Pesh mwenyewe ndo huyu hananga matako. Mimi kwa matako mimi sijaona kama ni issue yoyote. Most of the matako za wanaume huwa zimeparara kama socks. Hiyo ni kitu normal. Lakini watu wa TikTok si mnapenda kutoaga watu makosa, alafu nyinyi wenye ambao mnatoaga watu makosa, my loves, hata labda nyinyi ndio worst. Hazikuwa zimeparara Frau. Mama Lydia pia unajua ule ni baby mama. So lazima pia angerusha shades zake. So unajua Mama Lydia aliachwanga kabisa, yeye aliachwa kabisa. Yaani hata ukimuuliza Mama Lydia when was the last time ameonja mjulusi ya Big Daddy, hawezi kukwambia. Hata afadhali Oluoch, Oluoch unajua yeye huonjeshwa. Unajua Oluoch yeye ako na ego. Oluoch yeye hufuatanga hiyo Mercedes.
But Mama Lydia yeye huwa haezi kufuata Mercedes. Yeye ako zile za mimi nina wazimu niende kwa mwanaume mwenye ambaye ako nalala na wanawake wengine, niende nikachirie watoto wangu. Lakini Aluoch yeye hataki kujua. So mimi Big Daddy umetoroka, hata kama umetoroka najua unani watch kwa FYPs, ishamaliza hiyo, enough is enough. Na hiyo mjulusi yako iko nyeusi, hii utule mbona mali safi kwanza ijakatwa. Na ni kweli inakaa kama ijakatwa. Halafu ni nyeusi inakaa kama leech. Inakaa kama leech. Alafu si eti ni kubwa venye anaisema, tuseme tu ni nyembamba refu, nyembamba konde, inakaa kama aro, imekosa bo. Sheilo. Gift gallery. Thank you my darling. Hebu munimalizie gift gallery guys. Nimebakisha kitu kidogo sana. Arwasi unapatanga magift. So nimalizie DJ glasses, mwingine nimalizie well diving ama hiyo meta shower. Please. Nimeona message yako please. Nimebaki tu tatu peke yake ni lit my gift gallery. Si nipate tu mtu amenitumia well. Guy, na vile nimwapigia hii story yote mmecheka, alafu mimi hata mwezi ni gift. Ni Sheila peke yake na ni gift. It's not fair. Hiyo nini kitu ya Big Daddy inakaa kama leech. Blah. Unajua leech vile inakaa inanyonya mtu damu. We, lakini babu tumchongoe pia Pesh. We, Pesh nice alituma hiyo salamu hivi akiwa amekodoa macho yakiwa ndani ya glasses. Kai, hebu nitafute miwani hata sijui ziko wapi. Nakwambia ananyonya hiyo kitu. Oh my God, Pesh, kumbe wewe ni pro. Na vile ulikuwa ukikuja hapo kwa live ukikatika tawe mtu haezi jua. Alafu mlikuwa mnasemaje? Mlikuwa mnasema Big Daddy si anyway, wache tu ninyamaze, wache nisiongee sana nikamaliza. Unajua kuna vitu zingine ukiongea alafu kwanza unanyamaza pia mwenyewe, unajirudisha nyuma kidogo unasema we, hebu nisiongee nikamaliza. Yasikuja akanikuta. Unaambiwa cha mwenzako kikinyolewa chako tia maji. Alinyonya akiwa hana meno. Pesh huwa hana ya meno ya huku chini, hiyo nayo tunajua. Ya juu sijui, lakini
9 ilikuwa ni kweli.
mimi sijui.
Basi usiongee jamani. Ah, ah.
Zero, Wambui, au wote ni mademu wa Big Daddy. Me I feel for them. Na si eti Big Daddy anapeana pesa nyingi. By the way, Big Daddy hata hawezi kupatia hata 10K. Atakupatia labda 3000. Yani Big Daddy pesa yake nyingi yenye anaweza kukupatia ni 3000. Na I'm sure maskini mimi nahurumia, kuna msichana mmoja mwenyewe ambaye hata akipatiwa 2000 unajua anaenda ananunua ile chrome yake ya 1200, 3000, 2000 kwake it's enough. Alafu Menasi amuongeze 2000 tayari ako na 4000. Mwingine amuongeze 1000 ako 5000, ako sorted.
Sema kweli.
Kila wiki ako na pombe. Kwanza kuna mali ananunua na 1000, 1000 na ni mzinga.
Eh,
So unaona siku tano ako na mizinga.
nisema kweli. Ni Queen B, Queen A. Queen A, nitakuletea pombe ya huku Ulaya. Nitakupatia alafu kisha Mwakio wewe ndo utapokea. Mimi sipeani mtu yoyote. Mwangalie huyu. Alafu kisha nikuulizaje Mwakio? Mwakio. Ati pesha na meno.
Mimi sijui, si nimekwambia muulize Big Daddy. Sasa mimi nitajuaje? Kwani mimi ndo alininyonya mboro?
Kwa nini umesema?
Mwenye alinyonya mboro si ndo ako na right ya kusema kama ako na meno ama hako na meno.
Aliongea. Hey, Jesus Father in heaven. Hey, forgive me for I sin every single day. We Mwakio,
Hebu ninyoshe hiyo bedi yangu ikae kama niko kwa hoteli. Nikae kama niko kwa hoteli. Eh?
Guys, naomba mnitapie tapie, tap tap the screen. Ndio hivyo. Alafu nini yengine? Kitu kingine ni gani tunaweza ongeza katika hizi stories zenye ambazo zinatendeka kwa social media? What else? Ah, nimempata pale ninio, nimempata Diana Rose hapo kwa watu wengine hapo akisema South Africa. Nikasema he, ama nimesikia zangu. Nikasikia Nikauliza, sasa mbona Diana anatupelekea aibu? Kwani hajavaa meno? Sasa huyo ndo naweza sema hana meno because mimi nishaziona hana. Mimi nashindwa nasema you know South Africa, you know South Africa. I was like nasikiza zangu ama ni nini? Because walikuwa wanaongea topic ya vile South Africa iko. Lakini ameng'ang'ana South Africa, South Africa, South ai, mimi nikasema oh my God, I miss her though. Arudi tu nyumbani tunamsubiri.
Nakumbuka ilienda mpaka wapi? Country nyingine. South Africa ilitoka alafu kisha
Ako huko, nimempata huko.
amerudi.
Akisema South Africa. South Africa, nikajua we, nikasema Diana wetu hajavaa meno.
Ah, South Africa.
Mpaka kidogo nimkumbushe nimwambie si uvae meno. Nikasema we, atasema ni blockiwe. Sawa, wache ninyamaze. Lakini nikasema nitakuja kuongea kwa platform yangu, aki avae tu meno tupa hizi vitu zimenikata.
Eti mwanamke atanifanya niwe nsiat. Ngoja nikuambiaje. Wewe ulimlia hizo meno.
Hai, mwenye nilimnunulia meno hayuko duniani yake. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Hey, iko yeah. May he actually sleep. Ngoja nikwambieje, hana meno. Yo, sa, sa.
Mimi nimesema in South Africa it's very sijui homophobic South Africa. So I'm like nimesikiza mara mbili, nimetoka hapo nikicheka. Nikasema wallahi nikifungua live yangu naenda kumwambia tuna miss but akienda kwa nchi za watu avae meno. Ni vile wale hawawezi muuliza, maybe watasema ni Mkenya, haezi kupronounce South Africa vizuri. Hawajui hana meno. Hajui hana meno.
Wapi? Sijui alienda Zimbabwe ama Zambia, mi sijui. Alijaribu kujibuild. Hey, nikasemaje, this woman is actually making so much. She's actually trying. Alafu kisha akaambiwa nini? Rudi tu Kenya, maanake tunakujua una mathreat. Alisemaje? 30th hati Wakenya watafanya nini? Forgive me God for I sin every single day.
Alienda kumsalimia Hadija ama hiyo story sijaisikia, like nilipata imeandikwa na blogger but sikusikia yote, akimwomba sijui do kitu kama hiyo ama
Alipewa 500 US dollars.
Na Hadija
Alafu wakahagiana. Ah, mi ni mbea. Ah,
alimpatia za nini? Mimi nimeokoka by the way.
nisaidie.
Mimi hata sitaki maneno na mtu by the way. Kwani nyinyi hamuoni vile nimetulia? By the way guys, mimi hata nagusia gusia tu juju, nagusia juju. Na Y2K rafiki yako amefikia wapi?
Ni Kaloni, ni Kalon, Kalon. Jamani,
Y2K amefikia wapi na story pia za nani za Malebo? Ame give up yeye.
alimes.
Yeye naye alikuwa na mdomo mkubwa, si angenyamaza tu. Unajua angeangalia relationship yake na nani na Malebo iko vipi na relationship ya Paulina na Malebo iko vipi. So yeye alikuwa anafikiria sasa eti atatake Malebo from Pau. Pau, nimekwambia shikilia hapo mama.
Exactly. The thing is, yeah, unajua nini? Huyu mwanamke alipeana so much information, alafu kisha akapigiwa na nani? Na mjomba. Umeelewa? Mjomba akamcool akampatia 50K. Ah, nimesema
Tunaongea kuhusu
TK YT, YTK alipewa hera Ndo maana alidrop ile live yake, alipewa 50K kunyamaza.
mbona una mute mute?
Maanake mjomba ndo alimtumia hiyo hela. Hii jamani, kimi daku. So they were
Mjomba huyu huyu mmoja.
Eh, huyo truck driver.
Oh.
Alafu unaona walijaribu kwamba wamtoe Malebo kwa nani? Kwa Pao.
Kwa Pao.
Eh. Besi Pao aura yake yani iko
Lakini wacha nikwambie kitu kimoja, what me I tell Malebo is, pia Malebo, kama kuna vitu zenye unaongea na beste yako kuhusu demu yako, that is wrong because unajua hao watu wa social media huwa ni wadaku. Kuna vitu zingine za deep unaweza si uzieke tu zikuwe ni zako. Hizi za juju unaweza ambia tu mtu, mimi I'm in a relationship with this, that's it. But vitu za deep deep unaenda kuongea. And then vitu za past pia zisikutatize because ati watu wanaenda kutoa past yako akileta. Angalia present yako. Mi hata mtu akiniongelelea mimi past yangu, to me haitani affect because that is past. Angalia saizi niko wapi. Am I the same person mwenye unamuongelelea ama? So the only thing mimi naweza ambia Malebo ni kwamba asiogope past yake. Hata kenye kili happen kili happen, kama kili happen hakiku happen, that is none of their business. Saizi ukiangalia wewe kwanza, saizi nimemuona Paulina amemweka hapo kwa profile, ni pilot wa ukweli kumbe?
Ni pilot by the way, but they're trying to actually trash her. Akina yoto nani huyu? Arwa. Hadi mnajua nilikuwa mmeangalia alikuwa amefly skyline, sijui amefly nini. Nikasemaje, stupidity is when it stops for me. I can't.
So unajua hata Arwa tuliambiwa ni pilot, kumbe ni mtu wa kufanya hivi kwa airport.
Alafu kwa nini amekuja tight?
But hiyo pia ni kazi, but hiyo ni kazi by the way. Unaambia rubani mzima where to park. Hiyo pia ni kazi, ni kazi mzuri, but sijui kwa nini anaikataa ile anafanya.
Weka flags ati park here, park here. The other one has gone.
But hiyo ni kazi poa, sidharau kwa sababu unajua pilot, like pilot mzima mwenye amesoma anakusikiza we mahali una park. Eh? Sini, kwani mimi nimesema ni nini? Ati si ni kazi wewe unaomba na yeye anapack umbwa wewe na zero follower kumani na kumanyoko malaya.
Kujibu.
Shenzi wewe, toka hapa na studio yako ya zero follower. Yaani wewe huwezi niongelesha uniface mpaka uone unitengeneze sudo. Umbwa mkundu wewe, sura kama matako ya nyoka yenye ambayo yanamwaga usana mavi. Shenzi Takataka.
Usitusi, usitusi. Ah ah.
Umbwa wewe unanikujia nini? Unaenda kukimbia mbio, unaenda kunifungulia mimi sudo ni address. Mlianza kukua cowards lini? Si uni address uniambie kenye unataka kuniambia. Shenzi, sura kama matako ya mbwa.
Ngoja nikwambieje.
Matako ya mbwa yako on hit.
Ah ah, Mwakio wacha tuongee. Anapa kile flight zimekuja. Wave here.
Arwa alituambia yeye ni pilot by the way. Arwa alituambianga yeye ni pilot. Of which yeye si pilot. So hafai hata kumuongelelea basi Malebo because Malebo tumemwona hata amevaa mpaka uniform. Sasa saa hizi Paulina ako na Steve Nice wake. Kama vile Steve Nice wake ako na Hannah Benta. We hapo sasa. We kwani siku hizi Favored by God huoni Paulina siku hizi M-Pesa yake haishuki ya 100,000?
Ngoja nikwambiaje. Unajua nini? Ah ah, ngoja nikwambiaje. Paulina huyo ingia, alafu kisha amejimake na kila kitu. She does not even say anything. You know, she actually plays lives ambao wetu tumelala. Nikasemaje, mbona huu hakui shaked? Unajua Paulina yuko kaa ambayo, do you know, like ile
Nani ako na mimba sana? Ay, sorry.
Eh, Ni kaa ambayo yofanya kazi ya Arwa. Yani Paulina is actually so composed. She's so beautiful. She's so into herself and she's so confident. Mpaka I was like, ah, ah. Nyama kuota siku hizi unaweka mpaka nyimbo. Nikanyamaza nikasema, it's not my problem, yeah. Lakini leo nimeona nikasema, nikasemaje, Pau, don't care about what people tell you because they wish to actually have your shoes. They wish to actually fit in your own shoes because Pau, you're going places and accept it and embrace it. Punkte.
Kwanza mimi nataka kumwambia nani Malebo amtoe Paulina hiyo nyumba anakaa, ampeleke 3 4 bedroom house. She's a pilot. Ampeleke 4 bedroom house, amnunulie gari. Paulina should drive in Jesus name. Then waoane, wafanye harusi, they live happily ever after.
After. Amen to that.
Yeah.
Malebo,
Kuna nyumba Ruiru, aende huko. Oh, Rachel, wampeleke nyumba kama kuna nyumba Ruiru wampeleke huko. And Paulina, let me tell you something, usijaribu kuogopa kujaribu maisha, watu jaribu maisha hivyo hivyo. You need to try. Hata sisi tushaitolewanga kwa mabedi sita tukapelekwa kwa three bedroom house na tukakaa na maisha ikaenda ikatupeleka vile tupeleka, tukawachwa tukarudi mahali tunaweza kukaa, but at least we tested the life. So you should think higher, you should aim, sorry, you should aim higher and higher. Wacha kumark time hapo mahali pamoja. Uta mark time mahali pamoja, you'll have a lot of money, you'll waste the money because I know your girl is loaded. You'll waste that money because utakuwa unafikiria kununua maclads manini because utakuwa uko contented. You see, toka katika hiyo comfort zone. Aya, asiogope kutry maisha yakienda yakimshinda, wakikosana huko, aache kulipiwa rent, si anarudi mahali yeye mwenyewe anaweza kuafford. Ama that is how life is supposed to be. You should try. Ama nasema urongo? Kama na dinya Point basi tapuni nifike 70K.
ukweli. Unasema ukweli, maanake ya nini? Ngoja nikuambiaje. Huyu mwanamke alimtaka, alimpenda Paulina, umeona? Alafu kisha Paulina akaglow. Alafu kuna mwingine ambayo pia yeye alikuwa kula hera. Hey, jamani, nilikuwa muted huko kwake. Kisha
Nani huyo? Si uongee, unajua sisi hatuwezi elewa ukiongea na mafumbo.
Abundance alini mute.
Oh, Abundance.
Alimute. Hata akasemaje? Unajua nini? Lazima tumwanike. Alafu kisha Nyako akakuja. Ile game ilichezwa hapo ndo nilijua kwamba Paulina yochukiliwa. People actually hate her. Pau, hata kama wewe si nini, stay with that mdosi please. Akiti na yeye.
Na Pau anampenda ama anampendea pesa? Tuanzie hapo. Yuko wapi?
Ndo hiyo siwezi kusema.
Hebu mshikie live.
Siwezi kusema.
Guys, nimalizieni your live goal please.
Let me tell you, I can't even say whether they're friends, like me and like best friends, yeah. I would actually come to you and tell you, okay, you know what, I'm going through this and this, but there's another way. Mimi, I don't know. So Pau is the one who's supposed to actually tell us. But then again, I don't want Pau to actually say it. You know why? When it is friendship, she needs to actually keep quiet. When it is about dating as well, do not even say anything to these people. They will handle you. Watakuhanda. Ngoja nikuulizaje Mwakio. Mwakio,
Nakusikia.
umepewa kitling ya mali safi. Nikuulizaje? Kwani unamdate?
No.
Exactly. That is why it is their private life.
Yeah.
Yeah, and we leave it at that. We leave it at that. Yeah. Lakini tumeshuka. Let me tell you, Mwakio, whatever they have spoken, let us leave it at that. Yeah, she does. Huyu ni dadangu.
Thank you, Sharon.
Nakuletea watoto wangu, by the way, yeah?
Okay, Hi, Brenda.
That's why. Haya, Mwakio, wacha nilale. It's so late for me. Yeah? You know I like you so much, my sister.
Unaenda wapi? Buka hapa na vile unanibamba, nani amenitoroka. Hi Mrs. Rosso. Nimeona nani amenitoroka.
Nani?
Mtu hapa influencer alikuwa ameenda wapi by the way?
By the way, akiniona nikipanda huyo nakaa ambayo mi naenda kumwattack Puma.
Are you cool? Are you good, Mrs. Rosso?
Hi Mrs. Rosso.
Guys, nipigeni story engine tu analyze. We, Rachel ako na ujauzito.
We,
Unajua last time pia watu walisema hivyo.
we.
Sasa hatuwezi jua, wache tuone uprotrude. Ndio sasa tunaweza ongea.
Ah, ngoja
Unajua sasa hizi hatuwezi ongea.
Mwakio, lakini nakuulizaje, kwa nini jana alilia?
Mimi sikuona hiyo live. Alilia nini? Alikuwa wapi? Alikuwa analilia nini?
Alikuwa kwa live yake mpaka BK akajaribu ku add akakataa. Why were we crying?
Like alikuwa akisema nini and she was crying ama she just opened a live and she was crying?
He was not saying anything. Alikuwa yualia. I think, let me tell you one thing, yeah. Manake jamani.
Haizi lilia ujauzito. Maybe ni hiyo story ya visa. Si waoane na huyo msee apate visa. Sasa kupata visa ni stress.
Unajua Mwakio huwa sijui, ngoja nikwambie, ngoja nikwambieje, ngoja nikwambie Mwakio, kuja huku Ulaya sahihi si ati ni visa. Kitu nyingine inaweza ikafanyika ni kuwa kama ako na pregnancy anaona kwamba ai, jamani, Mungu amenitendea, lakini mi ni mdaku. She was, by the way, I actually went to her and then BK akaanza kumuulizaje. BK akajaribu kumleta kwa live, but mi nashuku huyu mwanamke iko na mimba.
Sasa analia mimba ama analia nini?
It is glory, by the way, glory.
And she was like anafurahia, right?
Before that,
Yeah, see, they do that, Nyambu. On tears of joy.
she Yes, auntie. We lakini huo usomi rada.
Kwa hiyo unajua yeye ni atakuwa wema wetu.
By the way, I really want her to actually give birth to not even one child, many kids. Because hapa kwa hii streets walibash Mwakio.
Leo kwa live ya Cindy kila mtu alikuwa anamwambia congratulations. Wow. Hebu kidogo Favor ongea please.
Aya, sawa sawa, naongea. So when I was watching, actually watching,
Hello madam. Sasa umeelewa ndo unisumbue, si ndio?
So mute kidogo. Boss.
Si muinvite bwanangu wake na muinvite.
Mi ni sura mbaya. Nampigia ashiki.
Kwa nini?
Wait,
Mimi sijui ako wapi. Hebu mpigie.
let me tell you one thing is
Tunajaribu maybe yako online.
Sijui nyi wapenzi wawili si mshaongea, kwambia usishike mbwa.
Hatuwezi, mi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Hebu mwambie ashike simu.
Wacha akishika nitatoka live.
Wewe uko live.
Eh, guy.
Nilishangaa kwamba unaongea alafu kisha umeniambia nini? Favor ongea. Ngoja niwaambiaje. It's not about the visa.
Eh, Favored, sorry, sorry, nilikuwa nimefikiri nimemute, sorry.
Aya, sawa, no problem. Let me tell you one thing, yeah? It's not about the visa. You people do not even realize. Huyu mwanamke alijaribu kupata mtoto hata na bwanake wa kwanza. Kwa hivyo mwache, do not even attack her. Don't. Because you know what? God has actually blessed her and never even troll her. I don't care whether amepata mtu gani or whatever person. Have you not dated so many people? This girl was married at a very tender age. Tender age, alafu kisha akamnasua mtu with all the love. Then she got somebody. She thought, I'm actually in love with this person, but it worked. But now, let God's work be done. I won't lie to you. Let her enjoy the fruit of her labor, her love, because every single day Mungu huwa yuasimama na mtu. Manake nini? Manake huyu Rachel aliketi hakuwahi kudanga. Tuliletewa watu ambao alipush na wao kitambo kitambo. Nikasemaje? Old news, stupidity news. And then she carried herself and then she kept on going and all that. And she met the other person. It didn't work. Shit happens. Shit happens. Shit. Jamani, mi ni mdako. Alafu kisha Mungu hawezi kukupatia mtu ambayo atakufanya upate ujauzito. Ndio maana nasemaje, respect, respect. Rachel, take care of yourself, take all the vitamins and you're doing well. Ai, ati I'm Big Daddy ana mwacheni. By the way, Biggie is mwambie ukweli. Biggie is just about big mouth. Hana chochote, hana lolote. Biggie can actually tell you that nilikudinya na alafu ni inaitwaje ile kama pollen ya Moses. Jamani mtajua. Biggie is actually just looking for clout. Biggie is looking for numbers. Biggie is looking for clout. Biggie is looking for everything. That anything that actually would make him known. So please. Nimechoka, lazima nilale.
Hakuna kitu niko nayo.
Mama.
Sichukue nyama tukapike.
Sandy ako na mpaka na mboro yangu, nitumie nione.
Tutakula nini? Ama unataka aje?
Mimi I have no problem because matiti zangu si normal, like si normal.
Sim decide bana, wacha kwa confusion.
Sandra, Sandra nitumie, Sandra nitumie.
Sema
Okay, acha nikutumie baby WhatsApp.
Sawa.
Ni vile ningeonyesha ama nionyeshe haraka haraka kwa kaunti nishuke.
Ya kwanza utaonyesha baadaye, nitumie yangu.
Ah, ah, tuonyeshe wewe MC Chris Goma.
Uhu. Wacha nimtumie MC Chris. Mimi nina matiti mazuri so it's normal. Na mimi sifichi sura. I don't care. Yeah.
Ah, Sandra tuonyeshe viwanja.
Naona viwanja. Wacha nitumie.
MC Chris nimetuma, angalia.
Sandra unazisambaza.
Sandra!
Oi. Sandra unazisambaza. MC usinyonge na hiyo nini.
Hapana, nimemtumia MC Chris peke yake.
Sandra!
I swear MC Chris peke yake.
Really Sandra, so tumefika huko.
No, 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 MC Chris na wewe.
Ona mpaka MC.
Hakuna mtu ashaiona hii matiti.
Bigi.
Nione kwa TikTok kama
Hapana. Enough.
Wewe tuonyeshe, we Bigi, wacha kuwa hater.
Sandra!
Hata sisi tunataka kuona.
Kafungue zako uone. Kaone zako kwa bafu kioga.
Fungua hii, nataka kuona za Sandra.
Enda ukaoge na huko.
Ala, kwani ni zako?
Sandra, nipe dakika 2 nijimalizie.
Ni kunoma, ni kunoma.
Ati Kuki tutetee, Sandra tuonyeshe naye. Guys, mumfollow, mfollow, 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 alafu maybe atatuhurumia.
Ah guys, follow follow follow. Guys, tumepata kila kitu. Tumepata gari, tumepata simu. Menes.
Umezipata wapi?
Simu aliwacha Safeway, gari aliacha kwa Steve Nice. So tuko na simu na gari na kila kitu. Tunaenda home kulewa sasa. Let's go get drunk. Fucking shit.
Kalaleni.
Sandra, waonyeshe ni pole moja, moja peke yake. Na Kuki asione, Kuki afunge macho.
Nimefunga.
Sandra, nimemaliza.
Nimefunga macho guys.
Hai bani. Barabara nini? Yeye nice asonge nyuma. Kwani hizi ni nini? Wewe na wewe ni mama mzee unakuja hapa kunisumbua akili juu ya wai. Umechoka na maisha. Yule kwa kuzimu na ngoja. Anafanya nini huko juu? Ule si
Lakini Sandra, si ufanye OnlyFans sasa utatengeneza pesa.
anaenda wapi huko?
Badala kuonyesha kuna MC Chris hapa bure. Waka subscribe.
Eh, tusionyeshe bure umbwa hii. Ala fucking eh. Unakuja kuharibu soko na sisi ndio tunakusaidia hapa, unaona vitu zetu, unaona vitu bila kulipia.
Eh. Jana umeinaitwa Kenya, umesema uko na bonge la mboro, umebeba cobra.
Nitakutext. Mpaka nitafutie apartment karibu na Airbnb karibu.
Broni,
Alafu nataka uni drive Nairobi because mimi sijui Nairobi. Sawa.
Sasa MC Chris hata kutomba uridhiki. Asha nona nona ana kitambi siku hizi.
kwenda
Sitaki nikutombe, nataka tu unipeleke.
we, ushainiona. Wewe Kuki ushainiona wewe, uliza Sandra, ushainiona wewe?
Nataka platform ya ngono, nimechoka.
MC Chris usitukane.
Platform ya
Chris usitukane.
Amnisikii sahi? Amnisikii?
Tunakusikia Sandra.
Mbona Makuma anasema anisikia maumbwa?
Tunakusikia mpenzi.
Sana tunakusikiza, tuonyeshe nipo moja.
No,
Jamani.
Eta kama bababa.
nasema MC Chris atanitafutia
Maskini wa Mungu, tuonyeshe nipo.
MC Chris atanitafutia BNB karibu na kwako, ndio nikitaka kwenda around hiyo mtaa ama sijui club nini nini, unanipick unanidrop, alafu tunarudi, unanidrop unaenda home, sawa?
All right. Hey, Sandra. Sandra.
Ah,
Mezubaa sijaona. Nyeshe nayo.
Show them.
Ah.
Sandra, unaovulate. Motherfucker, this is crazy. Senior.
Natumia Big Daddy ufurahi peke yako. I'm not ovulating, but I think I'm almost ovulating. Aki mimi nikijipata Telegram ni MC Chris, I swear.
Ah, si mimi najua Sandra unanipenda.
Aki mimi unajua
Angalia WhatsApp.
Naangalia, unajua mimi nakutrust.
Sandra, mbona hujatumia hiyo video?
Wenda huko wewe kasia wewe.
Eh, nitumie video. MC Chris motherfucking wewe. Shut the fuck up.
Wewe kwenda motherfucking bullshit kichwa ngumu toka hapa kasia wewe.
MC Chris, what the fucking shit. Sandra, nitumie hiyo video.
What the fucking shit, your bad head with no dick kino.
Guyeno. We, Guyeno, nitumie hiyo video.
Niko na zote tatu, una anything, una anything.
Ah, si niko na matisi mimi ndo nitumia wa kwanza umbwa hii. Wewe na wewe ukikula unakula. MC, wacha nikwambie kitu moja. The problem wewe unasahau kesho utakuwa na njaa.
Hauna video bro, uko na picha, uko na picha, mimi niko na video tano.
MC Chris ako na
Eh, MC, hebu nifuatie moja. Ah, ndakuona kando. Bro. Si we've been calling each other bro. Kwani hizi bro zilikuwa tu za tafuta kazi na watu wa Boeing.
Eh,
Watu wa Boeing, how do you get a job with these motherfuckers? Unajua unalipa vizuri.
Sandra anatumia juu ananitrust, siwezi.
Apply with Boeing. Boeing it must have a connection. Mtu akushike kwa kupeleke na nini? Akupeleke huko ufanye application. Manze, those motherfuckers are paying so well. You know they make like 5, 6 grand a nini a month. Sandra, hebu nitumie video Sandra.
Tumpigie nani? Pesh Musau.
Ah, chana huyo Mr. Huyo ndamcharaza baadaye. Saizi ni saa ya kuona mavideo.
Oh. I'm a busy girl. MC Chris unaona ya pili, nitakwambia nilikuwa wapi. Ngoja mimi nakutrust, Big siwezi mtrust. Eh. No.
I know.
Guys, me in 2 weeks niko Kenya because siku za mwisho. Guys, if you know you are sexy, you're not supposed to feel afraid. But kama unajua unakaa kama Lady Jacqueline, you need to be scared. Me, I'm a sexy girl.
Talk of town. Some content, hata content zingine ni za ujinga. Sasa V1 ni content, V1. V1 ni content. Phew.
Hebu nikunywe chai yangu.
Brother, you want to see him walk backwards after this. After this. Now, he's gonna walk
Be careful who you want.
Wait. Yeah, wait.
Usinitumie, sitaki. Niko nazo nyingi. Usinitumie V1s. Niko na V1, V1s zangu. But this is not a V1. Zangu ni permanent, haziko V1s. Zangu ni permanent locations.
You forgot.
Sitaki maze. No.
You gonna see him walk backwards.
Nani atakuja hapa juu?
You're gonna see him walk backwards. Oh, God.
Mimi, how are you?
Hey, oh, wait. Look, look.
Sahii mtu ana kile Mkamba atafanya. We are only gonna watch Mkamba. We are only gonna watch Mkamba yawa. In fact, I'm supporting Mkamba. Naanza kwa supporter deadly. Wacha nitaingia huko. Supporting. Hi Milan, how are you? Wacha ne. Supporting Milan all the way. Ah, not Milan. Mkamba, I'm sorry, Milan. Mkamba shit. Supporting Mkamba. Fresh. Very fresh, different. Unacheka nini? Fresh and different, very fresh. Fresh, something we are not used to. You know?
Just take it.
Something different.
Mama.
Eh? Kwa hiyo kuna chakula ungua. Nyama choma. Huh? We watch everything, but zingine zime it's not worth watching. Because last night I was like, zima simu yako. This is the same same old, it doesn't, haina ladha. Tunataka kitu kuna ladha. Where is niko kwa baby daddy. Niko kwa baby daddy. Unataka kunijoin? You wanna join me?
Brother, I'm strong. They're very strong. Look.
Welcome if you wanna join me.
Very strong. Look.
And I'm being fed.
That's weak.
Whoever feeds you controls you.
I can carry it one hand.
Money doesn't buy, money buys peace, doesn't buy happiness. You want it to be peaceful, money must be there.
One hand.
Julie Bubbles. Hebu kuja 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 kwa guest. Kuja kwa guest.
Two hands.
What kulia?
One.
Yeah, and also controlled, yeah.
Got it.
I'm listening to you. I know how you start coming. Mnaanzanga polepole alafu mnakuwa wajinga. I'm watching you. I'm watching you. Me, I'm giving you my ears. Nione pale na hiyo sentence. Hutaki kulia? Hutaki kulia kwa mansion? Unataka kulia kwa nyazi huko? Mimi ni dada wa mafumbo kabisa.
Brother, big brother. Oh my God. Big brother, look at it. Big brother, look.
Tuendelee, tuendelee. I need more sentences. Mnaning'ethia, mnang'ethia. Mi nawapatia very good advice. Mkitaka uchukue, usipotaka usichukue.
Mommy, eat my. Oh, I thought you eat my chicken.
No, here, eat the chicken.
That's too long. So I don't eat it. I don't have.
Badala kulilia Kisii. Kwani Kisii kulifanyaje? Kwa Kisii walifanya nini? Na mmenyamaza, mbona mnanyamazanga hivi? Si muongee. Unajua mnani watch. Watu wengi wanani watch.
Watu wengi na wananiwatch na Sudo na FYP. Watu wa Sudo ndio wako very concerned, wanasema Alucha atasema nini? Alucha ako karibu kusema nini? Mzee wenyu. Oh, sasa unaogopa kublock kwa nini? Nini utakusema? Utakuongea juu ya mkundu ama? Sita kublock. Mimi sita kublock. Ni nini sijaambiwa jamani? Sita kublock. Oh, oh, Danko ni Mkisii. Okay. What about Danko? Ni watu mnajichanganyanga. Yaani Steve Nice anipigia simu. Na of course nilikuwa najua ameniweka kwa internet. Najua alikuwa ameniweka, nilikuwa kwa live. Nilikuwa niko ridho. Ati yo Aluoch kia ngo ngo. Guys, I am not looking for more followers. Unaona hapa niko wapi? Niko kwa backup. I have only 11,000 followers. I am not kwa ile yangu kubwa ya 43,000 followers. You can tell. Niko kwa very small bubble. I do not want to become famous. I'm already famous in the system, with the American system. When they put my name, they understand who I am when they Google me. So which other fame am I looking for? The system understands me when I put my social security and when I put my address, the system knows this is her. So what else am I looking for? Because even you yourself, if you put your name, they will know who you are. You know, they will know. Especially if you're living in America.
Big brother. Big brother, my
Sijui kama hiyo IQ inaingia akili bado amshikanishi. Of course, this speech is mostly for humans living in America, right?
Oh my God.
Wale wanajaribu kucompete na our brothers and sisters we left in Kenya that are trying to come up because we left others that are above us. Let's be realistic. Because nasikia wengine hapo wajinga wakisema, "Oh, you think America is everything." It is not everything. You yourself also have brothers and sisters in Kenya that are doing so well, you know that, than you. And you are here trying to talk to me. Because your IQ is silly. Because you don't think outside the box. Your mind is closed. Because somebody can come here on TikTok and start feeling sorry for you because you're in Kenya and you believe that, right? Right? They make you believe that you're not doing well, right? And they're suffering in America, right? Akili zenyu nataka mfunguange akili zenyu, msikuwe tu mtu anakufanya unasikia huruma, unasikia huruma. Correct? Are we together? Hada bado hawashikanishi bado. Mimi si wale utakuja kuniambia ati najisikia niko America, because I know we have Kenyans that are doing well than you who is in Kenya. So usianze kwa mjinga na stupid sentences za kufunga watu kichwa. That's a stupid mindset. Mindset haijakoma ya kugandanisha akili ya mtu. Not everybody who is living in Seattle is making money. In fact, they are burying Kenyans every week. Yeah, they have so much stress. They're very depressed here in Seattle. They are very depressed. Wanajua ka highway. They're not exercising, right? They're drinking 24/7. They're getting bleeding in the head.
That's great, but can you ask your friend?
Koma. Si wewe bele. Wako na stress and wako na stress. Right now we are talking, kuna mtu mwingine anaitwa Odero anachangiwa, alikufa. Ako hapo kwa TikTok. Mjaluo, hata kwa Wajaluo wengine wamjui. Somebody Odero. Picha yake iko kwa TikTok.
Mom.
Yes, Papa.
Come, come. Wait,
Mm-hmm.
Change your mindset the way you think.
Put your hands up. Put your hands up. Mom, put your hands up.
Hi, Eric, Eric, Eric. Nafanya kazi one day na kulipia hiyo rent yako ya America. One day tu. Mkome bwana, mkome. Mkome. Let me put my foot. Msinizoee sana hivyo. Ui, nitajikata jamani, kuna mtu ananigonga bwana. Okay.
Mom, I didn't eat.
What do you want to eat? But you ate you want this food? You want chicken? You want ugali?
No.
Oh, I can give you this.
What?
And I got it to back. You want this one here? And chicken? This and chicken, right?
Mm.
Hmm? You want this and chicken?
I'm just not hungry.
Hey, Eric, unabadilika. Ati I did not eat. Eh.
Mom, when we get up, I'm hungry.
Hmm?
When it's morning, I'm hungry.
Oh, in the morning? Okay, I'll wake you up early in the morning, okay?
Okay. When I'm hungry.
Okay. Okay, Papa. Hmm? Niaje, niaje watu wangu. Hmm? Nani? Aya, so right now, ya mwenye pesa ndio ameingia. Mwenye anaweza patia na unga ndio ngine. We don't give people rent, no. We don't pay people's rent, no. Mimi sifanye hivyo. Sitaki followers, hapana, sita wewe. Hapana, koma. Mwenye pesa kaingia ndio anacheka hapo mwenye pesa. Ingieni kwa inbox yake. Even hata yeye anafanya kazi kwa nguvu sana. Anafanya kazi kwa nguvu. Jitumeni wanawake. Or get yourself a rich husband. Kumbe isikufe tu bure hivyo. Get yourself a rich husband. Kumbe nakufaje bure hivyo. Unajua mtu mzae ajali hata kama nini. Yeye hatafanya kazi kwa hiyo kuma, atasema tu my beautiful angel. Yeye anakuprovide kila kitu. Wewe unatafuta hawa wa kugonga gonga kuma. Watakugonga na ukache nothing. Takugonga hiyo kuma. Na hii mambo ya ati tunaanza from scratch. Wanawake wacheni mambo ya kuanza from scratch. Anza tu na yeye kama alishapata wewe umepata. Mambo ya tunaanza from the scratch, si utaumia wewe. Ati we started together. We tafutanga mtu ameshaanza na tumko pamoja. So please, I'm sorry kwa wale watoto wanaumia bado saa hizi. But platforms ziko nyingi. Boscan anasaidia watu sana. Boscan anasaidia watu sana. At least kwa Boscan hutaambiwa uonyeshe kuma. Si lazima uonyeshe kuma kwa Boscan. Sawa? Enda tu kwa Boscan. Akikuona hapo kitap tap kitap tap na akwambie na useme tu ka sentence. Tap kabisa, tap shida kila mtu. Atakuleta juu na utasaidika. Mwenye bidii anapata. Hao wengine mavijana wengine itakuwa ni kuma.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.